Kumalizika kwa mwaka wa fedha wa 2022/23 na kuanza kwa mwaka mpya wa fedha wa 2023/24 unaohusiana na masuala ya usimamizi wa kodi. Sasa sisi huwa kila mwaka tuna mambo ya kufanya. Mambo mawili tuliyokuwa tunatakiwa kufanya kwa mwaka wa fedha ulioisha wa 2022/23. La kwanza ni kuboresha huduma za kodi Zanzibar, lakini la pili ni kukusanya kodi ili ziweze kuendesha nchi. Sasa ukifika mwisho wa mwaka lazima tuonyeshe matokeo yalikuweje. Kwa la kwanza ni katika mwaka wa fedha ulioisha juzi wa 2022/23, sisi tulipangiwa tukusanye jumla ya shilingi bilioni 579 kwa mwaka mzima ambao zinakusanywa kila mwezi. Lakini mpaka tunamaliza mwaka tarehe 30 mwezi wa 6 tumefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 565.879 ambao ni ufanisi wa asilimia 97.65. Sasa kwa nini hatujafika 100? Kuna sababu, lakini huu ufanisi ni mkubwa ukilinganisha na mwaka 2021, 2022. Katika mwaka huo tuliweza kukusanya shilingi bilioni 374.295. Kwa hiyo ukifananisha na tulizokusanya mwaka huu bilioni 565.501, tumekuwa kwa asilimia 51.19. Hiki ni kiwango kikubwa, ni ina maana tumekusanya mara moja na nusu ya tulichokusanya, zaidi ya mara moja na nusu ya tulichokusanya mwaka 2021/22. Sasa kwanza ni kiwango kikubwa kwa ZRA kukusanya, na kuna sababu kwa nini tumefikia hapo. Moja ni ukuaji wa uchumi. Nyie ni mashahidi kwamba ukifananisha mwaka uliopita na mwaka huu, shughuli nyingi za kiuchumi zimeongezeka. Na sisi tunakusanya kutoka kwenye shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo tumeweza kukusanya kwa sababu hiyo. Lakini ya pili, meona tumekuwa tukiboresha huduma za ZRA kwa walipa kodi. Kwanza mifumo. Tuna mifumo mikubwa miwili. Mfumo wa kutolea risiti. Niwapongeze nyie waandishi wa habari, mmekuwa mkitusaidia kwenye kuhakikisha kila mtu anayenunua anadai risiti na anayeuza anatoa risiti. Kwa hiyo imetusaidia kwa kiasi kikubwa. Lakini hivi punde tumeanzisha mfumo wa usimamizi wa kodi za ndani unaitwa ZIDRAS, na tumeanza na walipa kodi wakubwa ambao wote wameshasajiliwa, na katika kipindi hiki cha Julai mpaka Septemba tutahakikisha walipa kodi wa kati na wadogo na wao wanasajiliwa. Lakini mfumo huu wa ZIDRAS unatuwezesha sasa kuunganisha na mfumo wa TRA bara. Hivyo itarahisisha biashara za Zanzibar na bara na bara na Zanzibar. Lakini tutaweza kuunganisha na mifumo ya bandari na ya custom taxes. Sasa tutajua nani anaingiza kipi na anatakiwa kulipa vipi. Lakini tutaunganisha sasa mfumo huu na mifumo ya wafanyabiashara, wakiwemo wenye mahoteli, wenye supermarket na wenye biashara zingine. Kwa hiyo tumeanza, umetusaidia kiasi, lakini na sasa tutauimarisha zaidi. Kwa hiyo ni moja ya sababu pia. Lakini nyingine ni kuimarika kwa ufanisi ndani ya ZRA. Hii imesaidia sana kuongezeka kwa kiwango cha asilimia 50 ya mapato, 51.
Mnatambua kwamba tuna ofisi zetu za mikoa tumeziimarisha sana. Tunakutana na walipa kodi mara kwa mara, tunatumia vyombo vya habari kama vya kwenu, lakini na sisi tuna mitandao ya kijamii tunaitumia kuwasiliana na wafanyabiashara. Haya yote yametusaidia sana kufikia lengo tulilofikia. Lakini nyingine tumeongeza sana walipa kodi. Tulipangiwa kwa mwaka tusajili walipa kodi 6,000, tumeweza kusajili walipa kodi 5,504. Hii ni asilimia 92, na hawa ni wapya, walikuwa hawalipi kodi, kwa hiyo wameanza kulipa kodi, walitusaidia kufikia hapo. Lakini tunafanya kaguzi na tutaendelea kufanya kaguzi ili kubaini ni kina nani hawaleti kodi inayotakiwa. Tumeongeza ukaguzi kwa asilimia 238 tukifananisha na mwaka uliopita. Hiki ni kiwango kikubwa na kimesaidia kuongeza sasa ulipaji kodi wa hiari. Lakini nyingine ni tunakusanya madeni na kufuatilia ritani kwa wakati. Kwa hiyo ni waombe walipa kodi wasifikiri hawatafuatiliwa, wawajibike kwa hiari kuleta ritani na kulipa kodi zao. La sababu nyingine ya nne ni kuongezeka kwa ulipaji kodi wa hiari kwa baadhi ya walipa kodi. Kwa dhati kabisa, kwa niaba ya Mamlaka ya Mapato Zanzibar, tuwashukuru sana baadhi ya wafanyabiashara ambao wanawajibika kwa hiari, wakiwemo wanaofanya kazi kwenye huduma za mahoteli, wakiwemo makampuni ya mawasiliano, yakiwemo makampuni ya nishati, oil marketing companies, zikiwemo kampuni za usafiri wa anga, wakiwemo wafanyabiashara wadogo na wakati. Wapo wengi wazuri sana ambao ulipaji wao kodi kwa hiari umeongezeka sana na umetusaidia kufikia ongezeko la zaidi ya asilimia 50 ya ukusanyaji wa mapato ukilinganisha na mwaka uliopita. Sasa haya ndo tulitaka tutoe taarifa ili wananchi wajue. Lakini la pili wajue pia kwamba tunaanza mwaka mpya. Tuna lengo la kukusanya kodi kama serikali ilivyotupangia, lakini tuna lengo la kutoa huduma bora zaidi kwa walipa kodi. Tumejipanga na tuko committed kuwahudumia walipa kodi, ikiwemo kuwasikiliza kwa kukutana nao na kuyafanyia kazi wanayotuambia, lakini kutoa ufafanuzi pale ambapo kutakuwa na mabadiliko yaliyofanywa. Kama mnavyojua, Bunge, Baraza la Wawakilishi limepitisha sheria mbalimbali ambazo sisi tutaenda kuzisimamia. Tumejipanga kuanza kutoa elimu sana ili walipa kodi waelewe, lakini tumejipanga kurahisisha kutumia sheria, kutumia mifumo ili kurahisisha wao waweze kulipa kodi kwa urahisi zaidi. Lakini tutaendelea kuhamasisha matumizi ya VFMS na matumizi ya ZRAS ili mwisho wa siku turahisishe biashara za wafanyabiashara wa Zanzibar, lakini pia tuweze kukusanya kodi ya serikali kwa maendeleo ya Zanzibar. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru kwa kifupi sana. Haya ndo ambayo nilitaka kuyazungumza. Asante.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.